Tanzania imezindua kiwanda cha kusafisha dhahabu kiwango cha kilo 480 kwa siku na hivyo kuwa kiwanda kikubwa zaidi katika ukanda wa Afrika Mashariki. Kiwanda hicho cha Mwanza Precious Metals Refinery chenye thamani ya dola milioni 5.2 sasa kitasafisha dhahabu yote inayozalishwa Tanzania kwa kiwango cha kimataifa. Ni moja ya viwanda vitatu vipya vilivyoanzishwa nchini Tanzania na sasa nchi hiyo itasafirisha tena nje ya dhahabu ambayo si malighafi tena. Taarifa zaidi na David Nkya akiwa Mwanza.
Ni ubia kati ya serikali ya Tanzania kupitia shirika la madini la taifa STAMICO yenye asilimia 25 na kampuni ya Rosella General Trading ya Dubai, Umoja wa Falme za Kiarabu, pamoja na kampuni ya Consultant Engineers ya Singapore zenye ubia wa asilimia 75. Hatua hii itaiwezesha serikali ya Tanzania kupata mapato kupitia tozo za mrabaha, kuongeza teknolojia ya kisasa nchini na kutoa ajira rasmi zaidi ya 100 na ajira nyingine zaidi ya 300 zisizo rasmi kwa Watanzania. Akizungumza katika uzinduzi huo, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema Benki Kuu sasa itaweza kununua dhahabu kwa mujibu wa sheria.
Kwa hiyo kama serikali pamoja na wizara tuna kazi ya kufanya ya kisera, kisheria, lakini pia kuwezesha wachimbaji wachimbe zaidi, mali ghafi ipatikane kwa wingi zaidi. Manufaa ya mtambo huu pia tumeyasikia, yapo mengi. La kwanza ni kuongeza mapato ya serikali kupitia mrabaha au tozo za ukaguzi na ushuru wa huduma. Lakini pili, utoaji ajira za moja kwa moja.
Kuanza rasmi kwa usafishaji wa dhahabu katika kiwanda cha Mwanza Precious Metal Refinery ni matokeo ya serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Madini kuendelea kuhamasisha ujenzi wa viwanda vya kusafisha na kuchenjua na kuongeza thamani kufanyika ndani ya nchi hiyo, kama anavyosema Waziri wa Madini Doto Biteko.
Kwa kiwanda hiki kitakapoanza kufanya kazi kwa ukamilifu wake, mapato yatapanda yanayotokana na biashara ya madini hapa nchini mpaka bilioni 774. Halmashauri hii ya hapa inayohosti eneo hili ya Ilemela itapata zaidi ya bilioni 36 kwa mwaka, na shirika la madini la taifa litapata shilingi bilioni 21 kwa mwaka.
Uzalishaji wa mwanzo kabisa katika kiwanda hicho ulianza Aprili 21, 2021. Uzinduzi wa kiwanda hiki ambacho ni miongoni mwa vikubwa zaidi barani Afrika kutaifanya Tanzania kuuza nje madini ambayo yamekwisha chakatwa. Kwa sasa Tanzania inaungana na nchi nyingine za Afrika Mashariki ikiwemo Uganda na Rwanda kuwa na viwanda vya kuchakatia dhahabu zake. Kiwanda kikubwa zaidi Afrika ni Rand Refinery kinachopatikana nchini Afrika Kusini, ambacho ni miongoni mwa viwanda vikubwa zaidi duniani kikiwa na uzalishaji wa dhahabu tani 600 kwa mwaka.
Ni taarifa yake David Nkya, ambapo sasa mambo yamekuwa mazuri nchini Tanzania, dhahabu haitasafirishwa tena kama malighafi. Na moja kwa moja sasa katika gumzo hii leo tunaangazia kwa kina kuzinduliwa kwa mtambo huo huo na kwamba je, ni kwa kiasi gani utasisimua uchumi wa Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, na kwamba ni funzo gani linatolewa katika mataifa mengine. Awali kwa njia ya simu nimeungana na naibu waziri wa madini wa Tanzania Profesa Shukrani Manya, ambapo kutoka mjini Nairobi nchini Kenya nimeungana na Nathaniel Mongeri, mchambuzi wa masuala ya siasa na uchumi. Na kwanza nimemtaka Profesa Manya kuelezea hatua hii inamaanisha nini kwa Tanzania.
Kama ambavyo mtakuwa mmekumbuka kwamba mwaka 2017 serikali yetu ilifanya mabadiliko ya sheria ya madini, na moja ya malengo makubwa ya mabadiliko yale yalikuwa ni kuona rasilimali za madini zinanufaisha wananchi, lakini ilikuwa pia ni kuondoa Tanzania kuwa ni sehemu ya kupeleka malighafi za madini kwa viwanda vingine nchini. Kwa hiyo moja ya mambo ambayo sheria iliyapendekeza na hatimaye sasa kuwa yanaingia katika utekelezaji ni kuwepo viwanda vya usafishaji dhahabu, viwanda vya kuyeyusha, na kwa msingi huo kuwepo kwa kiwanda hicho cha refinery ambacho kimezinduliwa leo na Mheshimiwa Rais ni kutekeleza matakwa ya sheria ya madini, lakini pia ni kuongeza ajira ambazo zingekuwa zinapotea kwenda nje ya nchi.
Kwa hiyo kiukweli ni kwamba inachochea kukua kwa uchumi kutokana na sekta ya madini, lakini pia kuweka ajira ndani ya nchi ambazo zilikuwa zinatoka nje wakati tunapeleka dhahabu zikiwa raw.
Nathaniel, umesikia taarifa za Tanzania kuzindua mtambo wa bilioni 12.2. Binafsi, baada ya kusikia habari hizo, nini unachokiona kwa jicho la uchumi katika mageuzi ya uchumi na hasa badala ya kusafirisha malighafi na kusafirisha sasa mali iliyo kamili?
Asante sana. Kwanza kabisa niliposikia hizo taarifa niliweza kufurahishwa sana na hatua ya rais na nchi ya Tanzania kuzindua mtambo huo mkubwa wa kuweza kusafisha madini ya dhahabu. Hilo ni jambo nzuri haswa kwa nchi ya Tanzania kwa sababu itachochea ukuaji wa uchumi na kutetea kuongeza dhamani katika mali asili ile dhahabu katika nchi ya Tanzania. Pili, ni hatua nzuri ambayo inasaidia kukuza ubunifu wa kazi, kuweza kujiimarisha na kuweza kusafisha madini bila kuweza kusafirisha hayo madini kwenda nchi za nje. La tatu ni kwamba kuna uchochezi ambao unakuja katika ukanda wa Afrika Mashariki, katika jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa sababu itamaanisha kwamba nchi zingine ambazo ziko na madini na mali asili tofauti tofauti zitapata changamoto kutoka hatua ambayo rais ameweza kuchukua ili kuweza kuwapa hizi nchi zingine kama zetu, nchi ya Kenya, nchi ya Uganda na nchi ya Rwanda kuweza kukuwa na viwanda kama hivi vya kuweza kuongeza dhamani katika mali asili.
Profesa Shukrani, kabla hamjaianza safari hii mpaka leo mtambo umezinduliwa, unadhani kwamba ni kiasi gani sasa ambacho kitakuwa kinasafishwa na zamani mlikuwa mkisafirisha kiasi gani kama malighafi?
Okay, uwezo wa kiwanda ni mkubwa, huenda hata kuliko madini ambayo tumekuwa tukisafirisha, kwa sababu Tanzania imekuwa ikizalisha takribani tani 45 hadi 52 kwa mwaka nje ya nchi, na kama unavyojua dhahabu huwa inakuwa na madini mengine ambata ambayo ni fedha pamoja na shaba. Kwa hiyo ni gold, copper, silver. Sasa wakati wa tulipokuwa tunasafirisha zamani, sawa, tulikuwa tunaweza tukayalipia pia kwamba ni madini yaliyomo, lakini sasa faida yake ni kwamba yanatenganishwa hapa hapa, kilo 480 kwa siku. Sasa hizo ni dhahabu nyingi sana. Kwa hiyo utaona kwamba uwezo wa kiwanda ni mkubwa, na sasa changamoto itakuja kwetu kuona kwamba tuweze kuongeza uzalishaji ili kwamba tuweze kufikia malengo ya kiwanda chenye.
Profesa, umezungumzia uwezo mkubwa wa kiwanda. Uwezo wenu kwa sasa itakuwa ni kiasi gani? Je, ni hiyo 480 au kiasi kidogo zaidi?
Kwa sasa hatujafikia uwezo wa wote wa kiwanda kwa siku moja. Hiyo refinery pia inaingia katika kuwasaidia na kuwawezesha wachimbaji wadogo kwa kuwapa zana bora zaidi za uchimbaji, lengo likiwa ni hilo hilo la kuongeza malighafi kwa ajili ya kiwanda. Kwa hiyo maana yake tunaingia sasa katika mchakato ambao utatusaidia kuongeza uzalishaji ndani ya nchi. La kama haitawezekana kwamba tuna dhahabu yote ya kusafisha kupitia mtambo huo, basi nadhani sasa ni wazi kwamba iwapo jirani zetu nao wataona hivyo, maana sasa inategemea na sera zao za nchi zao. Maana sisi tumekubaliana ndani ya nchi kwamba ni vizuri sana kuongeza thamani madini ndani ya nchi. Sasa huwezi ukajua kama mwenzako pia na, lakini kama wataona inafaa, maana yake sasa wanakaribishwa kufanya kazi pamoja na mtambo wetu uliopo ili tuweze kuwa na malighafi ya kutosha kwa ajili ya usafishaji.
Tarejea kwako Profesa, nije kwako Nathaniel, ukiangalia sasa ni kwa kiasi gani kuzinduliwa kwa mtambo huu kutasisimua uchumi wa Tanzania na kanda ya Afrika Mashariki, na ni maeneo gani hasa yanaweza kuguswa na ukuaji wa uchumi ambao chanzo itakuwa ni mtambo huu?
Naam.
Kwanza kabisa kuzinduliwa kwa mtambo huo utasaidia sana katika kufufua uchumi haswa baada ya corona, kwa sababu najua sekta mingi zimeweza kuathirika na hili janga la corona. Kwa hivyo ni mtambo ambao unaleta nafuu katika uchumi wa Tanzania, kwa sababu zile pesa ambazo zingekuwa zinapotea kwa sababu ya kuweza kusafirisha madini kwenda nchi kama zile za Europa, nchi za Amerika, Hizo pesa baada ya madini kuongezwa dhamana, inamaanisha kwamba Tanzania ni nchi tajiri ambayo itapata utajiri wake ndani ya nchi. Pili, itaimarisha ile masoko kwa sababu sisi kama nchi ya Kenya pia tuko na mahitaji ya madini. Kwa hivyo kama nchi ya Tanzania inaweza kutuuzia dhahabu ambayo imeweza kuboreshwa ndani ya Tanzania, inamaanisha kwamba sisi nchi ya Kenya ile matamanio yetu ya madini haswa dhahabu hatuwezi enda kununua nchi zingine. Tutanunua kwamba tutapa kipaumbele wa Tanzania.
Profesa Shukurani, umesikia sasa matamanio ya majirani kwamba sasa hivi nao wana matumaini makubwa sana kwa kuzinduliwa mtambo huu. Sheria zikoje? Zina urafiki kiasi gani sheria za kikodi na tozo mbalimbali kuweza wageni kuingiza malighafi kirahisi, ama mazingira yanakuwa rafiki kiasi gani?
Labda nirejee tu kwamba kwa sababu sasa dhahabu inayosafishwa pale maana yake iko katika kiwango cha kimataifa, kwa maana ya kwamba inaruhusiwa sasa hata benki kuweza kutunza dhahabu safi iliyosafishwa kwa kiwango cha 999.9 kama kare. Nadhani hilo ni jambo la msingi kwamba zamani zile benki zetu hapa ndani zilikuwa haziwezi kuhifadhi dhahabu kama dhamana, lakini sasa hilo linawezekana. Lakini moja ya mabadiliko ambayo kama umeangalia yamepitishwa, ni bajeti ambayo imependekezwa ndani ya bunge, ni pamoja na kuondoa vikwazo vyote vya kuingiza madini kutoka kwa jirani zetu, kwa maana kwamba wakati ambapo yalikuwa yanakuja, wakati mwingine yalikuwa yanapewa kodi za VAT, kodi za import duty, lakini kauli ya Mheshimiwa Rais kama umesikia leo katika uzinduzi, lakini pia hata katika proposal ya kibajeti na mabadiliko yatakayotokea kwenye upande wa fedha na kikodi, ni kuweka huo mlango uweze kuwa wazi, ili sasa wale wanaodhani kwamba wanaweza wakaja kusafisha kwetu kusiwe na kodi nyingi ambazo zinaweza zikamfanya aone kwamba hatengenezi faida.
Profesa Shukrani Manya pamoja na Nathaniel Mongere kama walivyozungumza nami. Shukrani.